Frank, kuna ngoma fulani zina trendi sana sasa hivi na nyimbo ya yule msanii wa Kenya anaitwa Otile, Kind of Love, ile nyimbo inaitwa hivyo, lakini pia kuna ngoma ya Marioo inaitwa For You.
Yeah, namjua. Yeah.
Diamond Platnumz ametoa yeye nyimbo yake mpya inaitwa Nanzaje.
Naanzaje? Yeah.
Kuna nyimbo pia ya Rayvanny na yenyewe inaitwa Te Amo. Ni beat fulani ambazo na hivi unahisi kwamba kwa mtindo wa hizi beats kibongobongo ama Afrika hapa sasa hivi umeona beat ambazo na trend sasa hivi, unahisi kwamba nani ambaye pia anamgeza mwenzake kwa jinsi ambavyo unavyoona wewe?
Nikakwambiaje Diamond anaangalia trending. Umeelewa? Umeona sasa hivi kuna nyimbo hiyo mpya ya huyo Otile. Umeelewa? Umeona ile beat? Sasa kama unajua mziki mzuri, unajua mziki mzuri, kwamba nakwambia Diamond yani ile mjanja mjanja.
Asante sana kwa wewe ambaye pia umekuwa wa kwanza kuifuatilia Carrymastory TV, na leo nimepata nafasi nzuri kwa ajili ya kuzungumza na bwana huyu. Huyu anaitwa Frankie, na kama ulifuatilia vizuri sana kipindi cha nyuma, Frankie ni mtu ambaye pia aliwahi kujitangaza ana maambukizi ya virusi vya ukimwi. Sasa leo nimekuja mtaani kwake kwa ajili ya kuzungumza naye, lakini pia kwa stori nyingine ambayo ninayo tukiachana yeye kwamba aliwahi kujitangaza na virusi vya ukimwi, lakini pia ni shabiki kindakindaki wa msanii kutoka WCB na nazungumzia Mbosso, kwamba pamoja na kwamba alijitangaza ana virusi vya ukimwi, lakini pia kuna mambo mengine ambayo inabidi yaweze kuendelea, kwamba sio kwamba anaweza kuwa ni mwathirika wa virusi vya ukimwi, lakini pia anaweza akawa ni mshabiki mzuri wa mziki mzuri. Namzungumzia Frank. Leo niko naye, ni shabiki kindakindaki kama nilivyokueleza pale mwanzo, anampenda sana Mbosso na amefikia hatua kwamba amechora tattoo yake mkononi. Kitu ambacho pia maisha inabidi yaendelee. Inakuwaje ndugu yangu Frank?
Haina poa brother, haina no.
Uko fresh?
Namshukuru Mungu.
Unaendeleaje? Maisha yanaendaje?
Nadhani unaona niko vizuri.
Okay.
Yeah.
Na niliona pia kwenye baadhi ya picha zako nimeona umekuwa shabiki kindakindaki wa Mbosso. Umeanza kumfuatilia Mbosso kiasi hicho mpaka umechora tattoo yake. Kitu gani kimekuvutia kwa Mbosso mpaka ukachora tattoo? Tunaona watoto wa kike kwa asilimia kubwa ambao wanapenda wasanii wengi tofauti tofauti kama Diamond Platnumz au akina Harmonize, unachora tattoo zao. Wewe mtoto wa kiume umechora tattoo ya mwanaume mwenzako na ni mwanamuziki. Kitu gani kimekuvutia hasa?
Ya unajua unachekesha sana. Kuna watu wamemchora Lil Wayne kwenye miili yao, Lil Wayne anawajua watu. Kuna mtu akamchora Chigovara, yani mtu kamchora mtu, yani kwa mtu unakuta kamchora msanii mkubwa akiwa wa huko wapi Marekani labda Ulaya, lakini yuko Tanzania mjui. Sasa kwa hiyo inakuwaje mimi kumchora Malomboso ukaona vitu vya ajabu? Eh? Yani mimi moyo wangu umenifanya nimchore Malomboso kwa sababu Malomboso hamna msanii kama Malomboso. Mimi binafsi yangu mimi.
Kwa binafsi yako wewe.
Binafsi yangu mimi, na kuna wengine ambao wanamuunga mkono Malomboso. Yeah, ni msanii mkubwa kwangu tangu kipindi yuko ya Moto Band.
Ulianza kumfuatilia kipindi gani?
Na nina nyimbo zake kibao tu.
Na ulishakutana naye?
Kwa kusema kweli hamna, nishakuwahi kukutana na rafiki yake anaitwa Fadi. Yeah, ndo rafiki yake nimekutana naye nikampigia, nikaongea ongea naye akaniunganisha kwenye group la Mbosso.
Okay. Anajua kwamba umechora tattoo yake mkononi kwako?
Kwa kusema kweli Mbosso ajue. Mbosso sijawahi kumtafuta.
Hujawahi kumtafuta? Bana Mbosso, una shabiki yako huyu ambaye pia yeye ameona ajitoe muhanga kidogo. Unasema kwamba ili kumuonyesha msanii ama kuonyesha kitu ambacho pia unakipenda lazima uonyeshe mapenzi ya dhati, kama ambavyo pia shabiki huyu wa Mbosso ambaye ameonyesha tattoo, amechora tattoo yake mkononi. Sasa Mbosso, kama ulikuwa hujui, kupitia Carrymastory TV tunakusogezea hili. Huyu bwana Frank ameamua kuchora tattoo mkononi kwake. Yaani ni tattoo ambayo haifutiki kabisa.
Hii mpaka naingia kaburini, sinaiona. Watu wataniona kama yule, watajua wao wangapi wanachora watu bwana. Mimi nimechora kwa mapendekezo yangu. Kila mtu ana dhambi yake na kila mtu ana kaburi lake. Kwa hiyo mimi kuchora hivi inaweza nikabadilisha tu, umeelewa? Lakini nimechora kwa mapendekezo. So kwa jinsi nikiona na Mbosso anipe hela, mimi siko hivyo. Watu unajua maneno mengi comment ya bwana, mimi sijui wale unajua tena wanaume za huyo utamchoraje mwanaume mwenzako? Lakini mimi nimejichora kwa mapendekezo yangu mwenyewe, yani mwenyewe. Kila mtu ana mwili wake na kila mtu ana dhambi zake na kila mtu ana kaburi lake. Kwa hiyo mimi no comment, hata kama ukitukana, najua watu watatukana, watajua wenyewe. Yeah.
Hivi mimi kuna baadhi ya watu, hata mimi ni mmoja wao. Mimi ni mtu ambaye na tattoo. Najutia. Siku za usoni hautakuja kujutia.
Kujutia kama kipi wakati inafutika kabisa, hii naweza nikabadilisha jina nikatoa Mbosso Khan. Nijutie kitu gani? Kwanza hata haiumi, haiumi.
Ulichora ambayo haiumi.
Yeah, yani tatizo zote zinauma lakini mimi sijaona kuuma, hizo ni story tu. Yeah.
Okay. Unaichukuliaje umeonyesha mapenzi ya dhati kabisa kwa msanii ambaye unamkubali alafu hajui kabisa kinachoendelea juu yake?
Ipo siku tu atakuja kuiona hii tattoo. Yani ndio hivyo, sio kama kusema mpaka lazima aione, ipo siku ataiona.
Sasa wewe unavyoniambia kwamba Hakuna msanii mwingine zaidi ya Mbosso Khan. Nashindwa kukuelewa. Kuna wasanii wazuri ambao wanafanya vizuri zaidi ya Mbosso. Kwa nini una mention Mbosso? Kuna wasanii wengi, kuna Alikiba, kuna Harmonize, kuna Jux, kuna kina Billnass, wakina Whozu. Kwa nini una mention sana Mbosso hapa na wasiwa wasanii wengine?
Mimi na wasanii wangu ambao nawapenda mimi na watu ambao niko nao mimi ambao nawapenda, wasanii wangu watano ambao nawapenda mimi. Umenielewa? Yeah.
Wasanii wako watano.
Mimi napenda muziki mzuri.
Wasanii wako watano nataka kuwasikia ni msanii gani na msanii gani mpaka huyo msanii watano.
Msanii wangu yani namba moja.
Tuanzie hapa kwenye namba 1. Tuanzie kwenye namba 1 mpaka namba 5.
Msanii wangu namba moja ambaye anajua kuimba, so anayejua yani. Umenielewa? So labda kwa yani labda mwenye hela au inakuwaje au natakaje?
Msanii anayejua kuimba, kwa sababu msanii ni jinsi ambavyo anavyoimba.
Msanii anayejua kuimba Tanzania hii. Mimi sitaki kupepesa macho la nini. Msanii namba moja binafsi yangu mimi na anayejua kuimba Alikiba. Anayejua kuimba. Sio mwenye mafanikio mengi, anayejua kuimba. Yeah.
Ni Alikiba.
Alikiba.
Na msanii namba 2 kwako?
Mbosso Khan.
Mbosso Khan.
Hivi ndio siku hizi nikuuliza, kuna msanii kama Mbosso ambaye anajua kuimba? Yaani wewe binafsi yako kuna watu wanaimba lakini hawezi kumfikia Mbosso. Mimi binafsi yangu na kuna watu ambao wanamsupport Mbosso. Yaani Mbosso ndo namba 2, Alikiba na namba 1.
Okay. Namba 3
Namba tatu namweka huyu Konde Boy.
Konde Boy.
Yeah, kwa sababu mimi napenda muziki mzuri. Yeah.
Kwa hiyo Konde Boy unaweza kuniambia naye ni msanii mkali kabisa, anajua kuimba kwamba unasema
Kwanza yule msanii anaandika, alafu anajua kuimba. Anajua yani Harmonize ana muziki mbaya. Sio kusema sijui wewe mbona anakuwa kama anarudi nyuma. Hamna, mimi naangalia muziki mzuri, siangalii. Wapo ndio wapo mjupa msanii mkubwa ambaye ana mafanikio, lakini mimi naangalia nani anajua kuimba sana. Yeah.
Okay. Namba 1 ni Alikiba, namba 2 ni Mbosso, namba 3 ni Harmonize, namba 4 hujamtaja Rayvanny.
Namba 4 Rayvanny. Yeah.
Ina maana hapo mpaka hapa unaponiambia Diamond Platnumz hajafika kwenye namba hizi.
Diamond yani kwenye namba hizo hamna. Yani Diamond sio msanii namba 1 Tanzania. Yani Diamond ni msanii namba 1 ambaye mwenye mafanikio. Sio ambaye anajua kuimba, mwenye mafanikio. Kwa yani wewe najua watu watatukana kubali, mwenye mafanikio ambaye katutangaza, umeelewa? Uko wapi? Umeelewa? Hata ukisema kama msanii Diamond namba 1, mimi nakataa. Kama basi awe Rayvanny namba 1 kwa sababu si ndo anatunza BT. Yeah.
Kwa hiyo namba 5 hapo unamweka nani?
Namba 5, siwezi kumweka mwanaume namba 5, mimi namuweka dada yangu ambaye anajua, Nandy.
Nandy.
Kuna goma moja Alikiba na Nandy. Yaani ukitaka kujua muziki mzuri sikiza Nandy na Alikiba. Nadhani imeisha hiyo.
Bana Frankie hapo unanichanganya kidogo, mashabiki utachezea ujue.
Mimi sichezei, mimi sio kama simpendi Diamond. Diamond anampenda muziki wake. Lakini mimi naangalia naye najua zaidi. Yeah.
Kwa hiyo list yako hapa unaweza kuniambia wa kwanza ni Alikiba, wa pili ni Mbosso, wa tatu
Mbosso. Yaani baada ya Alikiba atakuja Mbosso ndio atakuwa namba 1 Tanzania hii.
kweli?
Sio Tanzania mpaka Afrika yote. Kama hutaki utajua mwenyewe. Hiyo nimemaliza hiyo.
Kitu gani ambacho kimekufanya usimweke Diamond Platnumz? Kwa sababu hapa umejaribu kumgusia tu kwamba Diamond ni msanii ambaye pia ana mafanikio makubwa, lakini kwenye swala la uimbaji hulizingatii kabisa. Tangu ameanza kuimba Diamond Platnumz kweli hujauona uimbaji wake? Unajua Diamond ni msanii ambaye pia watu wanamzingatia sana. Kwa nini useme Alikiba, Mbosso Khan ni wasanii ambao wanaimba sana? Diamond hana kitu gani kwenye muziki wake?
Sijui nikwambie kitu kimoja. Unajua kwenye muziki kila mtu anapenda msanii wake na kila mtu anapenda muziki wake. Mimi na wasanii wangu ambao nimewataja hao ndio nimewaweka kwenye top 10 yangu mimi binafsi. Mwenyewe, lakini mimi Diamond sijamweka kwenye top 10 kwamba yeye namba ngapi, sijui namba 2, namba hayupo. Msanii namba 1 mwenye mafanikio Diamond, sio kwenye kuimba. Sio kwenye kuimba, mwenye mafanikio. Diamond mimi naona kama ana, yani ni msanii ambayo, yani ni msanii mmoja mjanja mjanja. Kama unabisha umemwona yule Ustaz Juma na Msoma, kwa nini ampendi Diamond? Kwa sababu Diamond ni mjanja mjanja tu. Binafsi yangu mimi namuona mjanja mjanja. Lakini ukija kwenye muziki mzuri, Alikiba, Mbosso Khan, tunampata hapo nani? Konde Boy, Rayvanny, Nandy. Weka uchunguze. Yeah, top 10 yangu mimi binafsi.
Top 5.
Top 5 ya kwangu mimi, yeah.
Sawa, umesema kwenye top 5 ya kwako ambayo pia umeitaja sasa hivi umemweka Nandy katika wasanii wa kike, si ndio? Kwa nini usingemweka Zuchu hapa? Zuchu naye anafanya vizuri pengine labda, kwa nini iwe Nandy? Nandy kitu gani ambacho kimekufurahisha tofauti na wasanii wengine wa kike?
Sikiliza nyimbo ya Nandy afu sikiliza na nyimbo ya Zuchu. Binafsi yangu nimemchagua Nandy. Tangu zamani mimi nampenda Nandy. Nandy anajua kuimba. Mimi naweza nikakwambia piga ngoma ya Zuchu, piga na ngoma ya Nandy. Yeah.
Bana bana, napiga story na Frankie. Sawa, ushauri wako sasa kwa Diamond Platnumz ili awe msanii mzuri kama wasanii ambao pia umewataja, labda Lacey kama ulivyomtaja Diamond, I mean Alikiba, Mbosso Khan, kitu gani ambacho pia anatakiwa ongeze kwenye muziki wake awe mwimbaji mzuri kama wasanii wengine ambao pia unawapenda kwa upande wako?
Mimi sitaki kukupepesa macho wala kuongea uongo. Mimi nataka Diamond aimbe kama anavyoimba Alikiba au anavyoimba Makonde. Yeah.
Sasa uone kama watu watafanana.
Aswa atafanana, yani anatakiwa achukue, yani kwa yani Diamond anavyoimba na Harmonize ni vitu vili tofauti. Yeah. Kwa sababu huyu Diamond akiona udogo katoa hivi naye anatoa hivi. Umeelewa? Lakini mimi nakukatalia Diamond sio msanii namba 1 Tanzania. Msanii namba 1 Alikiba. Kama hutaki nimekwambia basi.
Okay, sawa Frank, wewe umesema unapenda muziki mzuri, si ndio?
Yeah.
Mimi na swali langu moja simple sana. Na imani unasikiliza sasa hivi ngoma ambazo zina trend.
Yeah.
Frank, kuna ngoma fulani zina trend sana sasa hivi. Kuna nyimbo ya yule msanii wa Kenya anaitwa Otile.
Yeah, namjua.
Kind of Love, ile nyimbo inaitwa hivyo. Lakini pia kuna ngoma ya Mario inaitwa For You.
Yeah.
Lakini pia kuna ngoma ya bwa mdogo nani yule? Anaitwa nani yule?
Yeah, Melody.
Jay Melody, ya Jay Melody.
Yeah, yeah.
Na yenyewe ina trend sana. Ni beat fulani ambazo zina trend, lakini pia Diamond Platnumz ametoa yeye nyimbo yake mpya inaitwa Nanzaje.
Naanzaje? Yeah.
Kuna nyimbo pia ya Rayvanny na yenyewe inaitwa Teamo. Ni beat fulani ambazo na hivi unahisi kwamba kwa mtindo wa hizi beats kibongobongo ama Afrika hapa sasa hivi umeona beat ambazo zina trend sasa hivi, unahisi kwamba nani ambaye pia anamgeza mwenzake kwa jinsi ambavyo unavyoona wewe ambaye unafuatilia muziki mzuri?
Ndio maana nikakwambiaje Diamond anaangalia trending. Umeelewa? Umeona sasa hivi kuna nyimbo hiyo mpya ya huyo Otile. Umeelewa? Umeona ile beat? Sasa kama unajua mziki mzuri, unajua mziki mzuri kwamba nimekwambia Diamond yani mjanja mjanja, sio msanii, yani sijasema msanii mbaya, msanii mzuri, umeelewa? Sijasema kama yani ajua, anajua, umeelewa? Sasa sikiliza ile beat la Otile, sikiliza na hii hapa naanzaje Diamond. Ndio utajua kama Diamond anapita mule mule anaangalia. Unajua Diamond anacheza na akili ya watu, umeelewa? Beat gani? Kama ukitaka kujua, unakumbuka kwenye ile nyimbo ya mapiano. Umeiona hiyo?
Hiyo
Umeona ile mabiti yale mabiti ya mapiano. Umeelewa? Kwa hiyo Diamond anacheza na akili ya watu. Ndio maana nakwambia msanii mwenye mafanikio namba 1 Tanzania. Lakini kwenye mziki mzuri mimi simuweki kwa sababu Diamond yani yeye anaangalia msanii, yani beat, yani anaweza kusema trend gani sasa hivi na trend. Umeelewa? Ndio maana nakwambia sikiza nyimbo ya Otile ile, alafu sikiza na hiyo naanzaje. Alafu utanipa jibu, utaniambia mimi sijui mziki au unajua mziki. Nadhani nimeisha hiyo.
imeisha.
Sijasema kama Diamond yani msanii mzuri. Msanii ambaye katutangaza sisi, ambaye mwenye hela Tanzania namba 1. Msanii namba 1 ambaye namweka mimi Alikiba, Mbosso namba 2 na kuja Konde namba 3. Umeelewa? Nadhani hapo live namweka namba 4 na kuja na dada yangu Nandy namaliza namba 5. Nadhani top 10 yangu imeisha hii. Top 5 yangu.
Bana, hiyo ni top 5 ya Frankie ambaye pia ni shabiki ndaki ndaki kabisa wa Mbosso Khan.
Mbosso Khan.
Umesikia mwenye
Yaani kama hutaki ya kwako wewe. Yaani akitoka Alikiba akija kufulia Mbosso anashika namba 1, kama hutaki basi. Mimi Wasafi yani kindakindaki. Lakini Diamond mimi kumweka namba 1 utasema labda kamponda bosi, hamna, mimi simweki namba 1. Namweka King Kiba, mfalme. Mfalme Tanzania. Kama hutaki hiyo ya kwako wewe, kama ukitukana utajua mwenyewe. Nimemaliza, sitaki yani maswali mengi sitaki.
msanii namba 1 Bongo ni King Kiba.
Alikiba kama hutaki, kama unakataa Alikiba sio msanii mzuri, sikiza nyimbo Alikiba na Nandy.
Wengine ambao pia baada ya kujitangaza kuna watu walikuwa nakutenga.
Ya, wapo wengi tulikuwa wananitenga na bado mpaka leo hii bado kuna watu wengine wanaendelea kunitenga, kwanza wanaona kama vile mimi ni mwongo. Yeah.
Ulikuwa unaichukuliaje baada ya kumuona mtu anasema kwamba Frank anafanya kiki, Frank labda anatengeneza njia fulani ya kupiga hela kupitia watu ambao wanaweza kuwa na huruma, yani kwa maana kwamba huruma ya jamii, kwamba Frank umejitangaza una virusi vya ukimwi, basi watu watakuhurumia, utapiga hela na nini.
Kama mtu wapo wengi ambao wanasema kwamba mimi mpaka leo bado nafanya kiki ili nipate pesa, nadanganya watu. Lakini kama mtu aamini basi aendelee, yani aendelee hivyo hivyo kwamba asiamini kwamba mimi na virusi vya ukimwi. Na yani namwambia aendelee kuamini hivyo kwamba mimi nafanya kiki, ila ukweli na mimi mwenyewe moyoni. Yeah.
Ni maisha yako yakoje sasa hivi? Kuna biashara ambazo unafanya, labda kuna watu walikusaidia baada ya kwamba umejitangaza una virusi vya ukimwi?
Wapo watu ambao walinisaidia na kuna wengine pia bado ambao mtu anakuahidi, na kuna mwingine ambaye bado akikusaidia bado anakuwa anakutolea maneno kama yako, yani kama vile yani kama vile wanasema kama vile kukunyanya, yani kama vile kukunyanyasa, na kupa kitu afu nakunyanyasa, yani anakusaidia alafu bado anakunyanyasa, umeelewa? Anaona kama vile unamsumbua. Kwa hiyo unakuta mtu anakublock kisa tu labda unamwambia unataka kumsalimia, unakuta mtu anakublock.
Yaani wewe unafanya nini? Unaanza kuwasalimia kwamba maana ndugu yangu kwema na nini? Nahisi kwamba unataka kumwomba hela.
Unakuta labda nafikiri labda nataka kumuomba hela ambayo ni si kweli.
Franki, biashara gani sasa hivi unafanya sasa hivi?
Biashara sasa hivi nafanya biashara ya kuuza nguo pamoja na viatu.
Nguo za namna gani?
Na nguo za kike na za kiume na viatu vya kike na vya kiume pia nauza.
Ni msaada ambao uliupata kutoka kwa watu ambao wana imani zao kwamba wanataka kukusaidia, au ni mtaji ambao ulikuwa nao siku nyingi, au ulikuwa unafanya biashara?
Ni watu ambao wenye huruma ambao walinisupport na kunisaidia, ndio walinipa hizo pesa, ndio mpaka sasa hivi. Na sasa kuwataja majina, waliniambia siwataje majina, nauza nguo, nauza na viatu. Yeah. Ni Watanzania ambao sio hapo hapa Tanzania, wapo nje.
Okay.
Yeah.
Na bado unahitaji msaada kwa ajili ya kuendeleza maisha yako labda?
Inategemea kama mtu akijitokeza kunipa kunipiga company kubwa, mimi siwezi kukataa msaada. Hamna mtu ambaye anakataa msaada. Yeah. Kwa sababu pale kama nimejishikiza tu, ila mimi lengo langu kabisa nipate bajaji. Ndoto zangu mimi nipate bajaji ya kwangu mwenyewe. Yeah.
Okay, unataka uendeshe bajaji au ni utamweka mtu?
Yeah, anaendesha mimi mwenyewe kwa sababu leseni ninayo. Yeah.
Sawa. Ndugu zako nakumbuka niliwahi kuangalia moja kati ya interview zako ukasema kuna baadhi ya ndugu zako ambao walikutenga baada ya wewe kujitangaza kwamba una virusi vya ukimwi, si ndivyo?
Yeah.
Ndugu zako mlishapatana au bado?
Tusiongelee hilo jambo. Achana nalo.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kwa sababu umetaka tusiyazungumzie haya, sio mbaya. Lakini pia kubwa zaidi ambalo pia mimi nilifanya leo niweze kukutafuta. Unajua pamoja na kwamba ulijitangaza una virusi vya ukimwi, maisha mengine yanatakiwa uendelee kuenjoy, si ndivyo? Una enjoy, uko comfortable kabisa.
Yeah, namshukuru Mungu mzima wa afya. Yeah, natumia dawa kwa wakati, ndio maana naona niko yeah, niko
Uko strong. Safi sana. Wakati mwingine unajichanganya na marafiki zako, si ndio?
kujichanganya kiaje, sijakuelewa hapo.
Yaani kuwa na amani, kwa sababu unajua kuna ile wengine wakasema rafiki yetu ameathirika na virusi vya ukimwi, basi hata maskani asije.
No comment bana. Mimi sina mpenzi.
Una mpenzi?
Yeah, mimi sina mpenzi.
Na marafiki.
Marafiki wapo kama washikaji ambao napiga nao story wanaume wenzangu, lakini kuniambia mpenzi, mimi sina mpenzi.
Kwa hiyo baada ya kujitangaza kwamba kuna mpenzi wako alikuacha,
Mpenzi wangu aliniacha tangu zamani yeye. Yeah, aliniambia kwamba wewe ukimwi kwako wewe, mimi sina.
yeye alienda kupima akajigundua kwamba ni mzima
Yeye mzima na mtu wangu mzima.
na mtoto wako.
Yeah.
Kumbe mlikuwa mshapata mtoto.
Yeah.
Kwa nini sasa amekuacha?
Kwa sababu sikashaolewa, mimi nilikuwa sina uwezo wa kumuoa.
Sio kwamba alikuacha kwa sababu tayari umejitangaza una virusi vya ukimwi.
Amna. Amna, yeye alikuwa kashapata mchumba, kwa hiyo nikamwambia wewe nenda kaolewe, haina shida.
Comment nyingi ambazo pia mara nyingi nilikuwa naziangalia kwenye mitandao ya kijamii ni pale ambapo interview zako nyingi ulikuwa ukifanya unaonekana una amani, unacheka kama ambavyo unacheka hapa. Wengine wanasema huyu jamaa labda anaweza kama anatutania. Mbona kama ana furaha kama ambavyo hapo ulipo una amani.
Sasa sikutokana na jiamini, afu mimi simuogopi mtu. Yeah. Yaani kuwa na ukimwi sio kufa, au kuwa na ukimwi sio kumwambukiza mtu. Kama unanyanyapaa mimi, hujui kesho yako au hujui yani ndugu yako, unaweza kanicheka mimi ila hujui kesho yako wewe.
Okay.
Yeah.
Sawa. Bwana, nimepata nafasi nzuri kwa ajili ya kupiga story na mshikaji wangu Franki, nimemwibukia maskani yake. Ni shabiki kindakindaki kabisa wa Mbosso Khan. Huyu ni shabiki wa Mbosso na by the way pia jamaa umemuona amechora tattoo yake vizuri sana. Mimi naitwa Roger, asante sana kwa wembe, pia umefuatilia vizuri sana mazungumzo yangu na mshikaji wangu Franki.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.